Mpumbavu.
Than to give sacrifice for the foolish.
Yaani kitendo cha kutoka na kufika
It's an action of getting out and reach.
ni muujiza tosha.
It's a miracle.
Na unapofika,
And when you reach here,
jua tu Mungu anakwenda kukuhudumia.
get to know God is going to
Tarajia kukutana na Mungu.
get to meet with God.
Nasema tarajia kukutana na Mungu kwa sababu umefika.
Hope to meet with God because you have reached here.
Hebu jipigie makofi kwa Bwana.
Clap hands for yourself before God.
Mimi binafsi naona hayo makofi hayatoshi. Umefika.
Personally, I see these claps are not enough.
Mtumishi wa Mungu, umefika nyumbani mwa Bwana.
Yes. Man of God, have you reached to the house of God?
Kwani umefika nyumbani mwa Bwana.
Have you reached to the house of God?
Umeingia.
Have you entered?
Yesu amekuleta pamoja na vita zote, pamoja na mawazo yote, pamoja na mapito yote, pamoja na majaribu yote, lakini umefika nyumbani mwa Bwana.
Christ has brought you with the all battles, with the things that you think, with the battles that you are passing, with the temptation that you are passing by, but you have reached in the house of the Lord.
Ongeza makofi kwa Bwana kwa ajili.
And claps for Jesus.
Yaani mimi moyoni mwangu
In my heart,
kufika,
to reach here,
kwa sababu ninaonaga hata vita mimi ninayopambana nayo kufika.
because I know the way I do battle to reach here.
Leo yenyewe tu nimekutana na vita inasema lala kidogo,
I always meet with battles.
vuta tena blanketi.
I put again bracket.
Kuna wakati mwingine unakuta hatuji, tunakuwa hatuna hata sababu.
There's sometimes we don't come because we don't have reasons.
Ni namna ambavyo adui ametutenda.
It's the way enemy is doing to us.
Unakuta mchungaji anakuinulia na simu anasema mtumishi hujaonekana leo.
You find the pastor is calling you, man of God, you have not reached your service.
Unakosa hata neno la kusema.
You fail way to speak out.
Lakini kufika mtumishi wa Mungu, mshukuru Mungu sana.
But to reach man of God, thank God so much.
Twende kwenye maneno ya Mungu.
Let us go to the word of God.
Samueli wa kwanza
1 Samuel
sura ya 16.
chapter 16.
Natamani mtumishi wa Mungu Stefano utanisomea.
I wish man of God Stephen to read.
Mtumishi wa Mungu Stefano atasoma Samueli wa kwanza
1 Samuel
sura yake ya 16.
chapter 16.
Utanisomea mstari wa kwanza mpaka wa 13.
You read verse 1 Amen. Nitawatangulia kwa jina la Bwana.
Neno lake.
May God bless his word.
Nasema Bwana abariki neno lake.
May God bless his word.
Nasema Bwana abariki neno lake.
May God bless his word.
Wale wanaotaka kubarikiwa na Bwana wanaweza wakapiga makofi namna hii.
Those who want to be blessed by God, you can clap hands.
Wale ambao wanatamani kubarikiwa na Bwana asubuhi ya leo, unaweza ukaongeza makofi juu juu kwa Bwana.
Those who want to be blessed with the Lord, you may clap hands. You may add very many claps for the Lord.
Mungu anisaidie.
May God help me.
Ujumbe wa mahubiri haya
The message of this preaching,
nimeupa kichwa hiki
the title states
kwamba Bwana anawajua walio wake.
that the Lord knows who belongs to him.
Kwamba Bwana anawajua walio wake.
The Lord knows who belongs to him.
Bwana anawajua walio wake.
The Lord knows who belongs to him.
Ni habari ambayo sio ngeni kwako.
Is the message that's not new to you.
Ni habari ambayo sio mpya kwako.
Is the message that's not new to you.
Yawezekana hata asubuhi umeisoma.
Probably even in the morning time you have read it.
Yawezekana hata jana umesoma.
Probably even yesterday you read it.
Yawezekana hata kwenye simu zetu umesikia.
Probably even to your phone you have heard about it.
Ni kwa habari ya kupakwa mafuta kwa Daudi.
It's a message of being anointed by David.
Maneno ya Mungu yamesema wazi kabisa.
The words of God says it.
Sauli alipokuwa mfalme,
The Saul, when he was king,
alipotenda yale yasiyopaswa kutenda,
when he did what is not good,
Mungu akamkataa.
God rejected him.
Na Mungu akamtuma Samueli,
And God sent Saul,
wende kwenye nyumba ya Yese,
go to the house of Jesse.
yuko mtu najitwalia pale
There is a person that I'm going to get from him,
awe mfalme wa Israeli.
for him to be a king of Israel.
Lakini Samueli ndani ya moyo wake
But Samuel in his heart,
bado akawa amembeba Sauli.
he carried Saul.
Mungu akamwambia,
God told him,
hata lini utamlilia Sauli
up to when you will cry for the Saul,
ikiwa mimi nimemkataa?
if I have rejected him,
Hebu ijaze pembe yako mafuta,
fill The oil with oil.
Uende kwa Yese,
Go to Jesse's house,
maana nimejipatia mfalme huko.
because that's where I have got a king.
Maneno ya Mungu yako wazi kabisa.
The words of God are open.
Samueli akatii ile sauti,
Samuel obeyed that voice
akatoka akaenda kuandaa,
and he went and prepared it.
akawaita wazee wa mji,
He got the elders of the city.
akawakusanya pamoja,
He gathered them together.
akamwita na Yese na familia yake,
He called Jesse and his family.
akaomba rehema kwa ajili yao.
He prayed before them.
Ukafanyika ule mkusanyiko.
That gathered,
Mungu akaanza kuzungumza na Samueli.
and God started talking to Samuel.
Watoto wa Yese wakaanza kupitishwa.
The children of Jesse started passing by.
Yese kama kawaida tulivyo,
Jesse, as usual, the way we are.
wakati mwingine tunatazama kwa namna ya mwili.
Sometimes we sit by physical.
Yese katikati ya watoto wake
Jesse amidst his children,
akaanza na watoto ambao anawaamini yeye,
he started with the children to whom he trusts them.
kwa sababu katika ya maisha na katika familia zetu kuna uchambuzi wa watoto.
Because in this life, in our families, there is selection of
Wako ambao tunawakubali sana,
there are those who accept them so much.
lakini wako ambao wanafuatia,
There are those who are following after them.
alafu wako ambao hatuwahesabii.
And there are those whom we are not accounting.
Yese akaanza kuwapitisha,
Jesse started passing over them.
akatazama kwa namna ya mwili, akapita mtoto wa kwanza.
He looked by mere look physically. He passed the first child.
Mungu akamsemesha Samueli, akasema huyo hapana, sio ambaye ninamtaka.
The son told, God told Samuel. He said, this one, no. It's not the one I want.
Akampitisha wa pili,
The second one passed by there.
Mungu bado anamkataa.
The God, he was still rejecting him.
Akamsemesha Samueli, akamwambia kwamba usitazame kwa namna ya macho.
He spoke to Samuel. He said that, don't look by eyes.
Mimi sitazami kwa namna ya macho,
I don't look see by ear.
mimi nautazama moyo.
I see the heart.
Maneno ya Mungu yanaendelea kusema, wakapita watoto wote saba.
The words of God continues. All seven children passed by there.
Ndipo Samueli akainuka na kusema,
Ultimately, Samuel rising up and said, my father Jesse,
je, mzee wangu Yese, watoto wako wote wameisha?
your children are over.
Yese ndani ya moyo wake, kwa sababu amekariri, anaenda kwa namna ya macho, anatazama maumbile, anatazama unene, yawezekana anatazama uzuri au sura, bado haelewi, hatambui kwamba yuko mtoto mmoja bado amesahau kwamba ana Daudi, amesahau kwamba yupo.
Jesse in his heart, because he has prayed, he is going by physically. He looked by appearance. He looked at what is He looked at the beauty of faith. He doesn't understand that there is one son He has forgotten that there is David. He has forgotten that he is there.
Samueli akamwambia, je,
Samuel said, is it
watoto wako wote wamemalizika?
your children, all of them are
Yese anakuja kushtuka, anasema amebakia mmoja, lakini anachunga ng'ombe, yuko machungani, hakuhesabiwa mahali pale.
Jesse came and said there is one, but he's tending sheep. He's tending cattle. They didn't count him there.
Maneno ya Mungu yanasema, Samueli akasema, hatutakaa, hatutapoa, hatutaketi mpaka aje, mpaka afike, maana anahitajika, maana ndiye tuliyekuja.
What Samuel said, we shall not stay here. We shall not stay until it's coming. Because it's needed. Because the one we have come for, go and take him.
Nenda kamfate, kamfate.
Follow him.
Maneno ya Mungu yanasema
The word of God says,
muda sio muda, kakasogea kakamanda,
immediately he came.
kametoka machungoni, kamesahaulika.
So they came from with
Watu wote tunajua mtu akiwepo machungoni, maana anavaa nguo za kimachungo, anavaa nguo zilizochoka,
all of them we know when somebody is clothes, because it's putting clothes which are worn.
ananuka kama zinavyonuka ng'ombe,
He is thinking in the way cattle can stink.
umechafuka kama zilivyochafuka ng'ombe.
Is that the way cows are said that?
Ukinusa nguo zako unanuka ng'ombe.
When you feel the smell,
Ukiangaliwa macho umefanana na ng'ombe.
eyes are like cattle.
Ukiangalia kichwa chako wewe ni ng'ombe, maana unashinda machungoni.
Your head, you are like cow.
Not pictures.
Walipita wazuri,
They passed those one who were beauty.
walipita walioumbika, akajua ndio hili litachaguliwa.
Those who were created. They thought the one is chosen.
Bwana akamwambia, mimi sitazami sura wala sitazami uzuri, naangalia moyo, natazama moyo ndani.
The Lord said, no, I'm not looking at I'm not looking at the beauty. I'm looking you up. Looking you up.
Wako watu mahali hapa mmesahauliwa, wako watu mahali hapa mmesahauliwa, biashara zenu zimesahauliwa, familia zenu zimesahauliwa, watoto wenu wamesahauliwa.
People here. You are despised. People here. Forgotten. Your businesses. Forgotten. Your families. Your children.
Sikia neno la Bwana, ni kwa muda mchache wako machungoni, Bwana anakuja atawatoa.
Listen to the word of the Lord. They are the Lord is coming.
Bwana anakuja atawatoa.
The Lord is
Hiyo biashara itatolewa, hiyo ndoa itatolewa, hao watoto watatolewa.
that business it will be that They will
Unajua kuna watu wamesahauliwa,
You know, there are some people who are being forgotten.
ukipita unaonekana sio kitu.
When you pass by, you to be nothing.
Blaza, isikushangaze sana.
Let's not don't be amazed.
Oh, ni bora kudharau mwanadamu, sio Mungu.
And if you be forgotten by human being,
Nasema acha udharauliwa na wanadamu. Wanadamu sio kitu wakakudharau.
people are not human beings are nothing to There are some seasons like you don't identify you.
Unajua kuna majira unaweza ukaonekana, nataja jina samani, unaonekana unasema hivi huyu si shilingi na kakamwili anaweza akaongoza kanisa lote.
Say, this is can he lead the church?
Sikia baba, Bwana angalii mwili, Bwana anaangalia roho.
The Lord
Nakwambia leo, kaa vizuri na Mungu, neema yako ipo.
Your grace is there.
Watu wanadharau,
People are despising.
huyu naye yuko kiroho. Sikia, kaa hivyo hivyo, dharau watu, anza kukagua kusema yuko kiroho, yuko kimwili.
Who is this? Is he?
Sikia nakwambia, yawezekana hayuko kiroho, lakini yuko machungoni.
Don't look first. Is this probably is not.
Nasema wewe ni Daudi mtarajiwa, leo unaonekana hivyo, lakini ni Daudi mtarajiwa. Saa yako imefika, ondoka hapo, ondoka hapo, wakati umefika, saa imefika, mtumikie Bwana, majira yamefika. Acha kubeba dharau za watu, saa yako imekuja na saa ni sasa. Inuka, simama, mtumikie Bwana. Oh, chapa makofi kwa
Clap your hands for Jesus.
Daudi alikuwa machungoni, akaja kuchukua ufalme.
He was taking captive and he came and be a king.
Unajua kuna watu wanakaa, anajiuliza, hivi mimi ni mtu, mbona mimi sifanikiwi?
You know, there are some people, they question themselves. Am I a person? Why am not getting success?
Mbona wenzangu wanaenda mimi siendi?
My fellows are getting success.
Ah, my dear, sikia nikwambie neno la Bwana.
Let me tell you, man of God, do not look deal with the God of Do not see the
Usiangalie watu kuenda, wewe deal na Mungu wa Israeli. Usiangalie watu kwenda, usiangalie hao wanacho hawa hawana. Wewe deal na Mungu. Usiangalie wakati huu sina, wewe deal na Mungu. Usiangalie wakati huu sijapata, wewe deal na Mungu. Yawezekana umekata tamaa, yawezekana umeishiwa kabisa, hauelewi hata namna ya kwenda, lakini leo nakwambia Bwana anawajua walio wake.
those who belong to Him.
Umepoteza mali, ipo, inakuja tena,
You have lost one thing. The wealth will come again.
sio mara ya kwanza wewe.
It's not first time for you.
Huo mtaji umeisha, wewe sio mara ya kwanza.
Your capital to get finished.
Mambo yako hayaendi, wewe sio mara ya kwanza.
Your things are not going. It's not.
Nasema sio mara ya kwanza.
Let me tell you, you are not first.
Watakusema vibaya, wewe sio mara ya kwanza.
You are not talking about you. It's not first.
Yesu yupo pamoja na wewe.
It's together with you.
Tunamjua Yesu tunayemsema, tunamwelewa, tumemsaminisha, tumemtashimini.
We understand valuable. We have
Anainuaga vinyonge vilivyodharauliwa, waliokataliwa, waliotupwa, wasioheshimiwa.
the
Yesu anawainua.
Jesus is raising them.
Acha dharau.
Stop despising people.
Mungu amekupa hiyo nyumba, mwambie Yesu nashukuru.
God has given you house.
Acha dharau, acha dharau.
Stop despising people. Stop despising people.
Una biashara yako nenda vizuri, mshukuru Mungu.
You have a good business.
Linaingia mtu nataka.
I see the commander is just coming.
Mungu ashukuriwe huyo hapo.
I say that praise be to the Lord, this one.
Nimesema tunaomba matokeo yanatokea. Nasema lazima ndugu zetu wote tunaofanya nao kazi ya Mungu waje warudi.
Are coming.
Nimetaja na jina la Ambi, aje. Fulani waenda, aje.
Oh!
Waje.
Stop!
Hii kanisa ni kubwa, utakaa peke yako utamaliza.
The church is very big.
Hii kanisa lote utakaa peke yako utamaliza.
Will you sit alone to this thing?
Utalimaliza.
Will you finish this thing?
Hamuoni maviti yanabaki wazi.
Don't you see chairs are open?
Haya maviti yote yanahitaji watu. Watu waje, tieni watu moyo, acheni kuvunja watu moyo, ni marufuku.
People. Encourage people. Stop discouraging people.
Akihesabia hesabia watu wewe umesimama sana.
You can't count yourself righteous.
Una haki wewe kuliko Mungu wewe.
Are you righteous before?
Una haki ya leo kuliko Mungu. Yaani mimi ndo nimesimama.
Are you righteous than God? Say that.
Nimesimama, wewe umesimama. Biblia inasema akizaniaye amesimama, aangalie asije akaanguka.
Oh, you have stood up. The one who thinks that let him not fall.
Tia watu moyo.
Encourage people.
Safari ya kwenda mbinguni ni vita.
The journey to heaven is battle.
Mwingine akipigwa ngumi akidondoka, wewe usifurahie, mtie moyo, mwambie kamanda, inuka, Yesu anakuita.
War. When someone is fall down, feel happy. Encourage him. Rise up.
Twende mbele, beba msalaba, beba msalaba wa imani, tumtumikie Mungu.
Let us go carry the cross of Christ.
Nasema haleluya, nasema tumtumikie Mungu, beba msalaba, nasema beba msalaba, ni saa ya kumtumikia Mungu.
Let us serve God. Hallelujah. I said, let us serve God. Carry the cross.
Acha mashindano, ni wakati wa Bwana. Haleluya. Saa hii tunakwenda tunamtumikia Bwana, maana saa imefika.
It's now.
Utabaki unasema sema watu,
You remain talking about people.
utabaki unakagua watu.
You remain inspecting people.
Watu wanatengeneza na Mungu wanaenda.
People are going with God.
Daudi alikuwa anachunga,
David, he was tending cattle.
ufalme ukamjia.
He came and be a king.
Kuwa makini,
Be punctual.
kanisa ni watu, kanisa bila watu ni bure.
The church is people. Church with people is nothing.
Usione kwenye TikTok watu wanapigia injili viti, basi ukaona na sisi tutapigia injili viti.
Those people are just fighting for the gospel.
Mimi nataka watu, napiga injili watu wanaona.
For me, I want people. I preach people and see them.
Injili ni uwezo wa Bwana unaoleta wokovu, sio wokovu kwenye viti, wokovu kwa watu maidia.
The God brings salvation. Salvation to the people. And
Maswala unashangaa bado.
so I used to wondering.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hebu mtikise jirani yako, mwambie stuka wewe, mwambie stuka wewe, mwambie stuka wewe, mwambie stuka wewe, mwambie stuka, mwambie stuka wewe.
Take your neighbor, take your neighbor.
Bado sijaona. Tikisa jirani yako wewe, nasema tikisa jirani yako, nasema tikisa jirani yako, tikisa huyo, mwambie injili ni watu, mwambie injili ni watu, mwambie injili ni watu, mwambie injili ni watu, mwambie injili ni watu.
People.
Kadhalika yule, he, yule, he, yule, he, yule, he.
That one. That one. That one.
Hiki unasema he, na wewe hichi hapa kinasema he.
That one. I say, eh?
Wewe unasema he, na hiki kinasema he.
You say, eh? This one.
Wewe unasema he, na hiki kinasema he.
One was eh?
Kuwa makini wewe, tengeneza mambo yako ya ndani.
Arrange your things.
Tuwe tunaombeana.
Let us pray each other.
Biblia inasema tusiache kutenda mema, tuombeane, tuache kusemana semana, tuache kuzungumziana, tuombeane, tuombeane, tuombeane,
Let us The world of difference.
Jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
Take care. Because I have overcome the world.
Dhiki ni pamoja na maanguko, shida, matatizo.
The difference is over.
Kwa hiyo tianeni moyo
Problems. Encourage each other.
kwenye makwaya, tianeni moyo.
To the choirs, encourage each other.
Kwaya zikiwa na maneno mtapata watu.
When choirs,
Watu wanatembea hawana muda, mtaiba wenyewe hizo maiki ziko 10, mnakuwa wanne.
people are going, they don't have time. You need yourself. Mic are 10, you are
Ibeni maiki wote, mnaweza kushika mamaiki ya milima mawili mawili, matatu matatu.
You start holding mic everywhere. Mic, mic, 3, 4.
Tianeni moyo.
Encourage each other.
Wenzenu ameenda tofauti, mwiteni, mkalisheni, mwelekezeni, mtieni moyo arudi.
Yes, God again. The
Nasema Hope, tianeni moyo, Ufunuo tianeni moyo, Sunday school tianeni moyo, kanisa tianeni moyo, kwaya vijana tianeni moyo.
oh, encourage each other. Encourage each other. Sunday school, encourage each other. Church, encourage each other. Choir, encourage each other.
Saa imefika.
Wow. No.
Acha kuhukumiana.
Stop
Ulivyovidharau ndivyo Mungu ataviinua. Wakina Daudi wapo, wapo masokoni, wakina Daudi wapo, wapo Ufunuo, wapo Hope, wapo kwaya vijana. Oh, tianeni moyo.
Encourage each other.
Biblia inasema tusiache kufarijiana,
The Bible says, let us not stop comforting each other.
tusiache kufarijiana.
Not stop comforting each other.
Biblia inasema tusiache kufarijiana.
The Bible says, let us not each other.
Wakina tianeni, tieni moyo wakina mama, hata wakirudi washikeni mikono na waambia mtadaiwa nyie mpaka mkono.
Challenge give I'm telling you, you've been demanded.
Tieni moyo wakina Yusufu, tieni moyo watu wafuatilieni,
Encourage each other. Encourage people.
tieni moyo watu, saa imeisha.
Follow people. The hour is over.
Tieni watu moyo.
Encourage people.
Watu wakina Daudi hawapo.
David is one of God knows who belong to him.
Bwana awajua walio wake. Anasema angalieni makahaba wasije kuwatangulia kwenye uzima wa milele.
He says, take it. Let the others come for you.
Unayemwona leo sio kitu.
Have you ever seen the one
Nasema kwenye madhabahu hii, mtie moyo.
Encourage him.
Nasema mtie moyo.
I'm telling you, I'm saying,
Nasema mtie moyo. Nasema mtie moyo. Tusiache kufarijiana, tusiache kutiana moyo, tusiache kusogezana.
let us not stop Let us not
Saa imefika,
The hour is now.
saa imefika,
Hour is now.
saa imefika.
The hour is now.
Muda ni huu.
The hour is now.
Kanisa lazima liende mbele, iwe kwa amani au kwa vita, kanisa linaenda mbele.
The church must go forward. Let it by peace of the war. The church must move forward.
Bahati mbaya, hakuna anayeweza akashindana na kanisa.
No one can compete with the church.
Kanisa ni Mungu mwenyewe.
Church is God himself.
Farijianeni, tianeni moyo, ombeaneni, peaneni maneno mazuri,
Help each other. Encourage each other. Pray each other. Give each other good words.
usisimamie udhaifu wa mwingine, mtie moyo kwenye huo udhaifu.
Stop telling someone. Encourage him through that weakness.
Siku moja kitaitwa chombo cha Bwana, kitaitwa chombo cha Bwana, ataitwa ni sauti ya mtu aliyeaibika.
One day, the best of God, the best of God will be called. Will be called voice of the person from the west.
Yesu alipokuja duniani alisema, kazi nimeimaliza, kazi nimeimaliza, ulionipa nimewatunza, wewe ni nani watawanye?
Jesus, when he came to the world, he said, the mission you have accomplished, the mission you have accomplished, the one who has given me, who are you to despise them?
Mwambie jirani yako tufarijiane.
Tell one neighbor, let us convert each other.
Hebu mtikise jirani yako, mwambie tufarijiane.
Shake your neighbor, tell him, let us comfort each other.
Biblia inasema farijianeni kwa maneno haya.
The Bible says, comfort each other with it.
Mwambie tufarijiane kwa maneno haya.
Tell him, let us comfort each other.
Kaka Shuku, mwambie Mwazembe tufarijiane kwa maneno haya.
You can tell let us comfort each other with this words are words of
Maneno haya ni maneno ya faraja yamekujia asubuhi ya leo. Kama uliacha kwaya rudi, kama umesimama kwaya rudi, uliacha kuabudu rudi.
If you stop choir, stop choir, stop worshiping.
Maneno haya ni ya faraja.
These words for our comfort.
Jembe langu kila Jumapili hapa.
Every Sunday here.
Kamanda, kila JP hapa.
Come on. Every Sunday.
Wewe sio wakubaki Jumapili wewe.
You are not a person working on Sunday.
Baki siku zingine lakini sio Jumapili Mwakimeme.
Not on Sunday, my You are commander.
Wewe ni kamanda, hebu simama juu Mwakimeme.
Stand up and
Nakuambia leo kutoka madhabahuni, sio wewe wa kushinda Jumapili kabisa.
I'm telling you the you are not a person stopping on Sunday.
Usitupe kazi ya kukufuatilia Mwakimeme.
Don't give us the mission following you.
Mwakimeme, usitupe kazi ya kukufuatilia.
Don't give us
Hapa kazi kama wakina Asajili wanajua Moravian, wanamjua Kristo vizuri, kazi ya Mungu wanaijua.
They are giving you a task like as a they know. Moravian, they know Christ properly. The work of God, they know.
Ndugu wewe,
My friend,
mtumishi wa Mungu wewe, tumetumika sana madhabahuni wote pale pale Tumaini.
man of God, you. We have been so much in altar. Hope Christian Fellowship, we have been together.
Hajatoka hapa. Kuna watu usipowaona roho zinatumwa, huyu mtu namuingiaje?
There are some people, if you are not seeing them, your heart is paining.
Unakutana naye tu sokoni, basi unabidi tu unakuta jamaa yuko huko, unabidi uambie mtumishi za uzima, unapita.
How could I just call you? You find him, you preach, you find that the person is coming. Yeah, it's supposed to man of God.
Baba, hii ni zamu yangu, nipo hapa madhabahuni, najua kunipiga uwezo wala kunikana.
How? Yeah! It's my hour, I'm here. I altar. I know you can't fight.
Hii ni sauti ya Bwana, mtumishi wa Mungu, kila Jumapili hapa.
The voice of God, man of God, every Sunday here.
Hiyo ni sauti ya Bwana, sio Kadege Mwakimene, usije ukakosa.
That's the voice of the Lord. It's not Kadege.
Na Mungu akubariki.
And may God bless you.
Na nakuombea, sio hapa tunakuombea wewe,
I'm praying for you. We are praying for you.
nakuombea wewe ni mtumishi, na injili lazima upige, upende usipende, na kukadiria utasimama tena madhabahuni kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana.
I pray for you, you are a man of God. And the gospel you want to you stand up.
Pokea kwa jina la Yesu. Mungu akutumie kwenye viwango vingine katika damu ya Yesu.
May God use you in Jesus' name.
Imekuwa na mwamini sana.
Done.
Nasema na mwamini Mungu wa Israeli.
I'm saying I believe God.
Wako watu watakiwa watoke.
There are some people want don't get up in God.
Neno linasema msitoke hapa Yerusalemu mpaka atakapoachia Roho Mtakatifu mwenye uweza.
Do not get up in Jerusalem. Do what I will give you the Holy
Nasema na mtu leo, usitoke, usitoke hapa.
Don't get outside. Don't get outside of here.
Usibebe mafundisho mengine mengine,
Don't carry bad, bad, bad teachings.
usibebe mafundisho ya ajabu.
Don't carry it.
Kaa hapa,
Stay here.
kula injili hapa,
Eat gospel here.
kula kwaya hapa,
Stay quiet here.
songa mbele.
Go forward.
Mungu ametupa neema.
God has given us grace.
Tukiangalia pembeni huko baba yetu pale, Mungu ampe maisha marefu.
When you look outside there, there is your Father. May God give him life.
Tunatiwa moyo.
We are encouraged.
Tukiangalia pembeni pana mama yetu, tunaangalia kushoto pana mama yetu, tunaangalia hapa pana mzee wetu.
When you see a side, there is your Father. We are looking left side, there is our Father. Here there is our Father.
Tunasonga mbele, watumishi wa Bwana.
We are heading forward, men of God.
Sisi ni wakina nani wewe?
Who are we?
Wewe ni mdudu, wewe ni mavumbi, hauna lolote, hauna chochote.
You are just
Uhai yako wewe umefichwa na Bwana. Usijivune kwa chochote.
Don't be proud in anything.
Yote unayofanya utukufu kwa Mungu.
Everything you do, glory to God.
Kabisa kabisa kabisa. Ningekuwa wapi mimi bila Mungu?
Where could I be without God?
Majaribu mangapi yanatufuatilia?
How many trials are following us?
Au nafikiri hatuna sisi majaribu?
You think you don't have trials?
Vitu vingapi tunaviona vinatufuatilia?
How many things we see there following us?
Kwani sisi hatuna mili?
Are we not having intention?
Lakini tunafanya mashindano.
Bodies. But we do what God wants us to do.
Yesu alisema hamjafanya vita hata kumwaga damu
Jesus said, you have not yet made a battle with my mind.
mkishindana na dhambi.
When you compete with the sin,
Yesu alimwaga damu kushindana na dhambi.
Jesus Christ shed blood.
Dhambi sio mchezo. Yesu alimwaga damu.
Sin is not something easy. God is shedding a blood.
Hamna hapa aliyetoa damu hata kwenye kidole.
Nothing who shed blood even in
Ni kupigana, fanya vita.
it's by fighting battle.
Macho yakiona yakatalie, mwili ukisisimuka ukatalie.
When the eyes see, reject it. When the body senses, reject it.
Kataa. Umesikia kiu ya pombe, kataa.
You have had taste of alcohol,
Kiu ya uzinzi, kataa. Fanya vita.
make a battle.
Maisha ni vita.
Life is battle.
Hakuna maisha yenye amani
There's no life of peace
mpaka Yesu atukute hapa, aje atutoe hapa, tutaenda kumlaki yeye.
until when Jesus manifests. He comes and we shall go and
Pamoja na hizi vita zote tutafika kwa Bwana, pamoja na machafuko, pamoja na aibu, lakini yuko Bwana na tutafika.
together with his own battles, God. We shall bring to the Lord. Apart with shame, but there is Jesus, and we shall reach there.
Mtu mmoja amshangilie Bwana Yesu.
Someone scream for Jesus.
Simama juu.